Na taharuki imetanda katika soko la Gikomba asubuhi ya leo baada ya vibanda kadhaa kubomolewa usiku wa kuamkia leo. Wafanyabiashara walipofika mapema kazini walikuta sehemu ya soko ikiwa imeondolewa, hali iliyozua mshangao na hasira kwa wamiliki wa vibanda vilivyoathirika. Ubomozi huo unasemekana kufanyika katika eneo la karibu na mto Nairobi ili kupunguza mafuriko yanayotokea mara kwa mara kila kunaponyesha. Michelle Njeri anafuatilia taarifa hiyo na sasa tunajiunga naye moja kwa moja. Michelle?
Hapa Gikomba, lakini mimi nitazungumza machache tofauti na sitaki urudia mwenzangu ile amezungumza. Sisi katika hii miradi ya serikali tumeona wenzetu wale wanajiita viongozi huku chini walikuja wakaigeuza ni biashara kwao. Sababu ya mimi kusema ili walikuja wakaibadilisha ni biashara kwao, kule ng'ambo unaona wanapeleka watu, walisema watu wanaenda pale na shilingi 5,000 5,000. Kitu serikali haikuwa imetuambia, ilituambia inatujengea tuende tufanye kazi pia pale, wakimaliza kujenga huku nyumba turudi upande wetu. Lakini sasa wale walikuja wakaingilia kwa hiyo biashara, serikali pia ni kama iliwawachia, sababu wanachukua pesa mpaka wamefungulia account mahali watu wanaweka hiyo pesa. Na pia ningependa niwaonyeshe hii account vile watu wanaweka pesa kwa hizo account. Juzi ilikuwa shilingi 5,000, leo ni shilingi 7,000. Kwa mfano leo ni 7,000 na 8,000 pia iko. Hii iko hapa ni shilingi 7,000. Account ya CFC ndio watu wanaweka Stanbic. Nisome hiyo namba ya account ile mtu anaweka pesa.